Tunaendelea na mfululizo wa vipindi hivi vya maonyesho ya NACTVET hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Moja ya taasisi zinazoshiriki ni Institute of Tax Administration ambayo iko chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na ukiingia kwenye banda lao unapokelewa na mission statement na vision statement, ambayo vision ni kuwa world class center of excellence in custom and taxation, alafu mission yake ni kuprovide high quality and competence based training pamoja na mambo ya research. Sasa hapa ndani pia lile bango la mission na vision unalikuta, na kuna maofisa wa TRA watanitambulisha majina, yani maofisa wa TRA lakini upande wa Institute of Tax Administration. Naomba mjitambulishe, mtuambie hii Institute of Tax Administration ni nini, shughuli zake ni nini, na hapa kwenye maonyesho ya NACTVET mmekuja kufanya nini?
Kwa majina anaitwa Oliver Njunwa, ni afisa mkuu wa mawasiliano Chuo cha Kodi.
Asante, naitwa Pascal Gomba, ni afisa udahili Chuo cha Kodi.
Sisi ni Chuo cha Kodi, ni taasisi, ni mojawapo ya taasisi ya vyuo vya elimu ya juu, chuo ambacho kimesajiliwa na NACTVET, na ndio maana tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kuelezea chuo chetu kinafanya nini. Chuo cha Kodi ni chuo ambacho kiko chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, kinatoa mafunzo katika taaluma ya forodha na kodi kwa wananchi wote. Maana kwa sababu ni chuo cha kodi, unaweza ukasema labda kinatoa mafunzo kwa ajili ya wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania peke yake. Hapana. Chuo hiki pamoja na kwamba wajibu mkubwa ni kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini kinatoa mafunzo kwa wananchi wengine wote, wadau wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Pamoja na kutoa mafunzo, tunafanya utafiti pamoja na ushauri elekezi. Tuna machapisho ambayo tunachapisha. Tuna jono yetu hapo chuoni inaitwa Africa Journal of Customs and Fiscal Studies. Kama vilivyo vyuo vingine, majukumu yetu ni hayo. Mafunzo tunayotoa, nitamwachia mwenzangu afisa udahili aweze kuelezea mafunzo ambayo tunayatoa.
Hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha tumekuja kutangaza kozi ambazo zinatolewa na chuo kwa umma. Kozi hizo tuna kozi ya Masters of Arts in Revenue Laws and Administration inatolewa miaka 2 kwa part time kuanzia jioni. Tuna kozi ya Postgraduate Diploma in Taxation yenyewe inatolewa kwa miezi 18 kwa part time na miezi 12 kwa full time. Tuna kozi ya Bachelor of Customs and Tax Management yenyewe ni miaka 3 na inatolewa kwa full time. Tuna Ordinary Diploma in Tax and Customs Management yenyewe ni miaka 2. Tuna Basic Technician Certificate in Customs and Tax Management kwa mwaka mmoja, lakini pia tuna short course ya East Africa Customs Clearing and Freight Forwarding Practicing Certificate yenyewe inatoka kwa miezi 6 part time na miezi 4 full time. Vigezo vya kujiunga na chuo chetu kwa ngazi ya short course ya East Africa unatakiwa uwe na D2, pass za D2 isipokuwa masomo ya dini. Kwa ngazi ya Basic Technician Certificate ni kwa waliomaliza O level, unatakiwa uwe na D4 ikiwemo D ya hesabu na ya Kiingereza na pia isipokuwa D za masomo ya dini. Kwa ngazi ya Ordinary Diploma in Customs and Tax Management unatakiwa uwe na GPA ya 2 kutoka kwenye certificate, lakini pia O level uwe umefaulu kwa alama D somo la hesabu na Kiingereza. Lakini kwa ngazi ya Ordinary Diploma pia unakuwa mtu aliyetoka form 6 anatakiwa awe na principal moja, yani E moja na subsidiary moja, S moja, pamoja na kigezo cha hesabu na Kiingereza kwa O level. Kwa degree Bachelor of Customs and Tax Management kwa aliyetoka form 6 anatakiwa awe na principal 2, yani awe na D2 au awe na C na E pamoja na kigezo cha hesabu na Kiingereza kwa O level. Lakini pia kama ametokea diploma anatakiwa awe na GPA ya 3, awe na GPA isiyopungua 3. Kwa postgraduate awe amemaliza degree za masomo ya biashara, lakini pia kwa masters awe amemaliza degree za masomo ya biashara ila GPA isishuke 3. Asante.
Hizo ndizo kozi ambazo tunatoa chuo cha kodi. Maadam tuko hapa, tunawakaribisha wadau wetu wote, hasa vijana wale ambao wamemaliza form 4 waje katika banda letu hili la chuo cha kodi kwa ajili ya kuangalia kozi ambazo tunazotoa, na pia tumefungua dirisha la maombi kwa wale wanaoomba kozi ya certificate pamoja na diploma. Dirisha liko wazi, wakiingia kwenye tovuti ya chuo www.ita.ac.tz wanaweza kutuma maombi yao, make maombi yao yanafanyika online.
Wapenzi watazamaji, haya mambo ambayo chuo cha kodi kinafanya ni mambo mazuri. Mheshimiwa Kidata na Richard Kayombo, hiki chuo cha kodi tuizidi kukitangaza ili Watanzania wengi zaidi wapate elimu ya kodi, waweze kuwasaidia wale wafanyabiashara ambao wanahangaika na kupiga makelele kwa ukosefu wa elimu ya kodi. Hiki ni chuo chetu, Watanzania tuna wajibu wa kulipa kodi, ila kiukweli watu wanahitaji kuelimishwa sana mambo ya kodi. Hiyo kazi nadhani tuwape hiki chuo, muelimishe wanafunzi wengi zaidi mambo mazuri zaidi ya kodi. Ifike mahali Watanzania tuwe kama Ulaya, unajisikia proud kulipa kodi mpaka unaomba ulipe kodi. Asanteni na hongereni sana.